Kuchagua kutazama taarifa za KTN leo Jumatano.
Naam, karibu. Asilimia ya wanawake ambao wamechaguliwa katika nyadhifa za uongozi imeongezeka kutoka asilimia 22 mwaka wa 2017 hadi asilimia 23.5 mwaka 2022.
Idadi ya wanawake waliowania viti vya uongozi pia iliongezeka kutoka asilimia 8.7 hadi asilimia 12.
Shirika la wanawake wa Umoja wa Mataifa UN Women limezindua ripoti ya mikakati ya mwaka 2023 hadi mwaka 2026 ambapo washikadau wametoa wito kwa wanawake zaidi kuchukua nyadhifa za uongozi na bunge la Kenya kupitisha sheria ya utekelezaji wa kanuni ya thuluthi mbili itakayoongeza idadi ya viongozi wanawake bungeni na pia kupambana na kutokomeza ukatili na dhulma za kijinsia dhidi ya wanawake.
The road to gender equality is long, and it is clear in our mind that we cannot do it alone. For instance, we are yet to achieve the not more than two-thirds gender principle. My friend Sarah called it an animal. I don't know if I agree with her, but it is the elephant in the room. And it is clear in our mind that we cannot do it alone. GBV incidences are still with us and have significantly shifted to social media platforms, thus calling for innovative new strategies in addressing them.
We are looking at having more women participating as leaders in politics and in private sector and at different levels, at community level and so on. So we are preparing already for 2027 to see that Kenya moves beyond the 23% representation currently of women elected into parliament to the minimum 30% that has been stipulated in the Constitution. So between now and 2026, we'll be working very hard to identify those women that want to run for political office, prepare them, but also talk to their political parties and ensure that they are opening up spaces for women to lead.
As women judges and magistrates of the judiciary, we identify with this key objective because as an association, we are keen to ensure access to justice for women and children, and more particularly in the area of gender-based violence, we want to ensure that they are able to have their cases heard and determined in the fastest possible time.